Kwa majina mimi naitwa Kenyongo Misheke. Mi kwanza, Mr. Speaker, wacha niseme nimefurahia zaidi. Niliwaambia watu wetu wenye wanasupport Azimio tuingie katika serikali, baba atupate tukiwa tushafika. Yaani mzee anakuja kwa pesa ya kidogo, si ndio kweli? Apate tukiwa tushafika. Again, Mr. Speaker, unajua hii hekoli ndio nakwambianga. Ungempea tu time, eh? Ungempea time. Unajua Mr. Speaker, kitu ya muhimu ni moja. Na mimi nilikuja nikauliza watu hapa. Sasa hii kuna mtu amekuweka kasumba mbaya anakuambia serikali ni mbaya, si ni kweli? Ile kitu mbaya tu kwa serikali ni kitu moja ama mbili. Na ndio hili nilisema tuambie hata president, kama SHA haifanyi kazi, ifanyi kazi wapi? Tuelezee hapo. University Fund inaifanyi kazi, tumwambie hapo. Lakini sasa hivi hizi vitu vingine kama cost of living, Mr. Speaker, imeenda chini kidogo, si ni kweli? Mada iko hivi. Between ODM na UDA ni gani imemeza ingine? Si ni kweli? Tukasema hapa UDA imemezwa na ODM, na tuambiane tu ukweli. Hii mambo ya baba kupanga kitu, kuna mzee alisema, nataka mkumbuke last year hapa tulikuwa na function pale KICC. Rigathi Gachagua akasema hivi, kama mnaweza kumbuka, ati nilikuwa pale Kuraki president, nikapata mzee ameingia wapi? Na huyu mzee ndiye alikuwa ametuambia ataweka mitego ati baba asiingie kwa government. Ile kitu William Samoei Ruto ameweza kufanya, na mimi nampongeza kwa hii. Sikuchagua William Samoei Ruto, lakini safari ya 2027 baba akisema ni vote William Samoei Ruto, haina shida, lazima ni mvote. Kwa sababu gani? Hii direction Rigathi Gachagua alikuwa anataka Wakenya waende, ndio direction mbaya. Hii mambo ya kuambiwa sijui wanagema ati ndio watarudi Nairobi. Nairobi ni ya makabila zote hapa. Hata afadhali ungesema aende Kiambu. Tuseme hapo Kikuyu majority ndio wamefanya nini? Lakini mambo ya mimi nakumbuka 2007 nilikuwa nasomea pale Nakuru, Mr. Speaker. Ile kitu niliona watu wakichinjwa, nilisema tangu mimi nizaliwe siwezi fanya kitu inaitwa tribal politics. Na hii tribal politics Rigathi Gachagua anataka kuleta ndio imefanya hata William Ruto atafute baba zaidi kushinda venye alikuwa anamtafuta kama alikuwa kwa serikali. Kwa sababu Mr. Speaker, tumeona hawa viongozi wawili wako na mimi kwanza niliangalia appointment ya baba wakati alipewa CS. Baba hakuchagua Mjaluo wa kwao, alileta hata Mturkana. Hiyo inamaanisha nini? Hii inclusivity baba anataka kuleta ndio William Ruto bado anaienzi. Na hii inclusivity ndio inapeleka Kenya mbele. So ile kitu tunataka kuomba, ile kitu tunaomba hao viongozi wetu wawili. Sasa hii mmefanya kitu inaitwa framework sijui something, eh? Hiyo framework msiachilie. Nimesoma hiyo agenda, Mr. Speaker. Na nimeona hizo agenda kama zitakuwa implemented, Kenya 2027 haitatupata tukiwa venye tuko saa hii. So kitu ya kwanza na ya mwisho, Mr. Speaker, nikimalizia nasema hivi. Baba Raila Amolo Odinga, watu wengi sasa wanakuaminia, hata watu wa mlima wenye walikuwa na kupinga, walikuwa nakuambia usiende kwa serikali ili ukuje usaidie watu wa mlima kutoa William Samoei Ruto. Lakini mimi kama kijana wa mlima na mimi nasema hivi. Tulikuwa watu wengine pale kidogo tu tulikuwa Azimio, tulikuwa 1.2 million. Hao watu wa Mount Kenya na waomba hivi. Si serikali imeingia wakati wetu, hao wengine wamepata kiburi washajitoa. Nimeona hata Ndindi Nyoro mbunge wa kwangu washatolewa. Na William Ruto kwanza nataka kushukuru. Huyu Ndindi Nyoro watu wanasema hapana, huyu usimguze, ndiye anafanya kazi zaidi Kenya. Lakini mimi kama mtu wa Kiharu nauliza hivi. Mimi kwanza nichagua Ndindi Nyoro hata kama nilikuwa Azimio. Juu najua kutumia mambo ya CDF. Lakini kuna mtu mwingine anasema ati usiguze Ndindi Nyoro, yeye anajua kupanga mambo ya CDF. Na mimi najiuliza hivi, kwani tulikuwa tunachagua mwenye ataenda kuiba hapo? Tulikuwa tunamchagua kwa hiyo kazi? Si ni kazi yake anafanya? So Ndindi Nyoro ametolewa pale kwa sababu moja. Hata William amekaa chini. Mimi nakumbuka Ndindi akifanya campaign, alipiga familia ya Kenyatta zaidi kushinda hata mtu mwingine wakiwa na Rigathi Gachagua. Na hiyo ndio kitu tunataka ishe Kenya. Tunataka viongozi ambao na tumeangaza na William Samoei Ruto. Na huyu mtu msivu, wacha tumpe credit mahali inafaa.
Mr. Speaker, hata kama William Ruto atafanya kitu ingine kubwa, hii mambo ya kuunganisha Kenya saa hii tunaweza simama hapa tuseme Luos wenye saa hii ambao wako na shareholders kubwa, kama vile naambiwa kuna mambo ya shareholders katika Azimio, ati saa hii wanaweza kaa kwa serikali wa negotiate interest zao ndani ya serikali, lakini si kunegotiate wakiwa nje kama opposition venye akina Rigathi na grupu yake walikuwa nataka. Na hii ndio maendeleo. Hii ni siasa duni ya ukabila, ni imepitwa na wakati. So Rigathi Gachagua, my friend, sisi ile kazi ulikuwa unataka, umeondoa watu wa Mount Kenya katika serikali, wametoka. Saa hii nasikia unasifiwa, lakini mwenye unakusifu Rigathi Gachagua, hata ukienda umuulize wakati ulikuwa kama deputy president ulisaidia watu wa Mount Kenya nini? Hakuna kitu anaweza onyesha. Saa hii nasikia wabunge wengine kama Nyandarua hapa kuna mbunge anaitwa sijui mama hapo anasema ati unakuuza Gachagua sijui usikuje usifanye nini, na yeye Gachagua anasema usikuje Mount Kenya. Rigathi ako na nini saa hii as per now tunaongea ambayo anaweza offer mtu wa Mount Kenya isipokuwa tribal divisive tribal politics ambayo anacharge watu wetu pale wa Mount Kenya waweze kutoka kama 207. Na hii kitu ya 207, Mr. Speaker, tunaomba William Ruto as a commander in chief, kama kuna kitu yote tribal ama kuna mwanasiasa wote tribal, tuko na NCIC ambayo ni National Cohesion. Au watu wakuwe accountable. Rigathi Gachagua wakati anasema president asiingie Meru, wacha akuwe accountable. The president is a symbol of national unity. Hauwezi fungia president mahali fulani ama umfungie State House ukisema asiende Mount Kenya simply because wewe ulishindwa na kazi yako. Saa hii hutaki president aingie pale asilete maendeleo kwa watu, ili 2027 ipate William akiulizwa, wewe kuanzia 2025 wakati Rigathi Gachagua alitolewa, alikuwa impeached, hujakuja hapa, hatuna maendeleo na yeye ni president. So Mr. President, kuja pale Mount Kenya, sisi vijana tuko nyuma yako. Na najua hata kama watu wa Mount Kenya hawatakuwa ndani yako, kuna wengine wachache ambao wanataka maendeleo kama sisi watu wa Murang'a. So Mr. Speaker, na nikimalizia nasema hivi, hiyo path ama hiyo mwelekeo hao watu wametupeleka viongozi wetu. Kumbukeni hawa the most experienced political leaders we have in this nation. Tufuate kama vijana na Gen Z, ile unity mlikuwa mnataka hamuwezi pata kwa Rigathi Gachagua. Hii ndio directions. So Wakenya wote nawaomba hivi, wacha tu form, wacha tuingie serikali na baba na Wakenya wengine na William Samoei Ruto, tufanye maendeleo pamoja. 2027 tusikuwe na vita, tufanye transition mzuri na Kenya iendelee pamoja. Asante sana Mr. Speaker.
Number 4.